Usikubali mwanangu, mwanangu.
Usikubali, usikubali, wenye dhambi wakikushawishi mwanangu, wewe usikubali. Wenye dhambi wakikushawishi mwanangu, wewe usikubali. Usikubali, usikubali, wenye dhambi wakikushawishi mwanangu, wewe usikubali. Wenye dhambi wakikushawishi mwanangu, wewe usikubali.
Kwa tabia zao, kwa mienendo yao, kwa mavazi yao, hata kwa maneno yao, usitamani uzuri wao moyoni mwako, wala usikubali wakunase kwa kope za macho yao, wanawake hao, wakunase kwa magari na pesa zao, wanaume hao, hata kwa zawadi, vinywaji au vitafunwa, chipsi, nyama choma au biza usikubali, juisi, soda, maziwa au bia usikubali, chokleti, pipi, mandazi au bagia usikubali, au maarufu wao. Mwanangu, yasikilize mafundisho ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako, ukaja ukakubali kufanya mabaya. Mwanangu, mwanangu, mwanangu,
Usikubali,
hata kwa vipaji vyao.
Usikubali, wenye dhambi wakikushawishi mwanangu, wewe usikubali. Wenye dhambi wakikushawishi mwanangu, wewe usikubali.
Usikubali, mwanangu, nakushauri ukiwa shuleni, wewe, hata nyumbani.
Usikubali, usikubali, Wenye dhambi wakikushawishi mwanangu, wewe usikubali. Wenye dhambi wakikushawishi mwanangu, wewe usikubali.
Keti chini nikusimulie mwanangu, kisa kimoja kinachofanana na kisa cha Yusufu na mke wa Potifa. Mwanzo 39 mstari wa 7. Siku moja mahali fulani, kijana mmoja alikuwa akifanya kazi ya kupaka kucha rangi, mwanangu. Siku moja alipita mtaa mmoja, katika nyumba moja alikuwepo mama mmoja. Yule mama alimwita yule kijana aende kumpaka rangi katika kucha zake. Yule kijana alienda kwa mama yule, mama yule akamwambia kijana, tuingie ndani sebuleni, ndipo kuna viti vya kukalia, nikae unipake rangi. Yule kijana aliingia ndani akaanza kuandaa rangi za kumpaka yule mama. Yule mama alienda mlangoni na kufunga mlango. Yule kijana akauliza, mama, mbona unafunga mlango? Yule mama akamwambia kijana, uwe makini sana, Mgoze Mungu wangu, nimgoze Mungu wangu. Akamwambia yule mama, mama, naomba nipate kuoga kwanza ili tufanye jambo hilo. Yule mama alimuelekeza bafu la ndani. Yule kijana akaenda bafuni huko, akatoa haja kubwa akajipaka mwilini mwake, akatoa haja kubwa akajipaka mwilini mwake. Aliporudi yule mama mwenyewe alifungua mlango, kijana akatoka bila kufanya jambo baya. Mwanangu, mwanangu,
Usikubali,
mwanangu, mwanangu,
usikubali. Wenye dhambi wakikushawishi mwanangu, wewe usikubali. Wenye dhambi wakikushawishi mwanangu, wewe usikubali. Usikubali, usikubali. Wenye dhambi wakikushawishi mwanangu, wewe usikubali. Wenye dhambi wakikushawishi mwanangu, wewe usikubali.